Habari, kwa majina naitwa Fred Vunjabei, mimi ni mfanyabiashara ambaye nimewekeza katika sekta mbalimbali. Kwa miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna vitu vitano ambavyo nitavigusia ambavyo mimi binafsi vimenivutia sana kama mfanyabiashara. Jambo la kwanza, wakati tunafanya biashara kulikuwa na taasisi au mamlaka ambazo sisi wafanyabiashara tulikuwa tunaziita taasisi dhibiti. Kila kitu ulikuwa ukifanya ni udhibiti, udhibiti, udhibiti. Tuliona hii kwa muda mrefu na imekuwa ikisumbua wafanyabiashara wengi, lakini zile taasisi sasa kwa miaka hii miwili tumeona zinapunguza yale mambo na zimekuwa taasisi wezeshi. So ni rahisi kufanya biashara Tanzania katika mazingira tulionayo sasa katika miaka miwili ya. Jambo la pili ni mazingira bora yaliyowekwa kwenye uwekezaji pamoja na biashara. Mwaka wa kwanza Mheshimiwa Rais tuliweza kuvutia miradi zaidi ya 294 yenye thamani ya trilioni 118. Pesa hii mwaka wa pili tumeiona kwenye mzunguko na sasa tunaweza kufanya biashara kwa sababu fedha tunaiona. Jambo la tatu ni kufunguka kwa mipaka ya nje pamoja na ndani. Before Kenya walikuwa wananunua mchele kutoka Pakistan, lakini sasa Kenya wananunua mchele kutoka Tanzania. Mimi nipo kwenye sekta ya kilimo nafanya biashara, nimeona. Lakini kwenye kilimo kuna mambo mengi tumeona kama kumekuwa kuna ruzuku kwenye mbolea, tumeona interest rates kwenye mikopo ya kilimo imepungua mpaka imeenda single digit na mambo mengine kadhaa. Jambo la nne, kupitia juhudi za Mheshimiwa Rais katika sekta ya utalii imeweza kutunufaisha wengi ambao tunafanya biashara sio ya utalii peke yake. Kwa mfano, ukipitia ile project ya Royal Tour tumeweza kuleta watalii wengi nchini. Mimi nafanya biashara Arusha, nafanya biashara mikoa ambayo ina watalii wengi, tunaona biashara zimeanza kuamka na tumeanza kuwa tunafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwenye utalii nadhani mama amefanya best. Jambo la tano na la mwisho ni kupitia sasa sisi wafanyabiashara. Before kulikuwa na maneno kwamba ukiweka fedha kwenye mabenki kesho uzikuti au zinachukuliwa, lakini sasa hiyo biashara haipo. Wote tunaweka hela kwenye mabenki, tulikuwa tunaogopa, hatuna hofu tena, fedha zinakaa sehemu sahihi, nchi iko kwenye utulivu, lakini pia sisi wafanyabiashara tunapata usalama. Mtoto anajua tutembee tena na fedha, tuweke hela kwenye mabuti ya magari wala tuweke majumbani kwetu. Sasa tunafanya biashara vizuri kwa amani, naamini hata mabenki pia wananufaika na deposits kwa sababu tunapeleka pesa kwa sasa. Asante sana.
MamaYukoKazini.